Hodi, mwalimu hapa wenyewe. Hey? Nani huyu anapiga mlango wangu? Yaani anapata na nguvu za kupiga mlango wangu, mlango niliotengeneza kwa gharama. Anafikiri anaweza kuubomoa muda na wakati wowote anaotaka. Ananijua mimi ni Karen. Yesu, hey, hata nijua mimi ni mwanamke wa aina gani. Hawezi kupiga mlango wangu namna hiyo. Analeta mlango ambao nimebeba nikaweka mbao za gharama, mbao zilizotoka mbali, alafu anakuja anagonga, anataka kung'oa mlango. Ni nyumba ya baba yake hii, sijawahi kuona. Nakuja, nakuja. Yaani mwanamke unapiga mlango kama mwanaume, unataka kubomoa mlango wangu. Unajua ni gharama gani ambayo nimetumia kuweza kutengeneza huu mlango? Kinachokufanya ugonge huo mlango urukie ni nini? Yaani unagonga kama vile una hasira, kama umetoka ugomvi huko na bwanako, sio uje umalizie katika mlango wangu. Mlango wangu ni mwepesi sana, unaweza kugonga taratibu. Ulitaka ung'oe kioo halafu nikatengeneze na nini? Eti shangazi, umekuja nyumbani kwangu na hasira. Hasira ni za nini? Mimi naona kwamba tungejuana zaidi ndipo tukaendelea na maongezi. Ujuane na nani mwanamke? Ujua wasema shida yako iliyokuleta hapa, matatizo niliyokuwa nayo, hata kumjua mtu ni ngumu. Umesikia? Sio uje unifundishe ni namna gani ya kufanya katika nyumba yangu. Wewe ni nani? Umekuja hapa kufanya nini? Acha kuniambia kujuana. Kujuana ili iweje? Usiniletee upumbavu hapa nikakufukuza sasa hivi, nikafungua hata na mambwa yakakuranganya yakakung'ata kila sehemu. Haya, niambie umekuja kufanya nini hapa? Kilichokuleta ndani ya nyumba yangu na kugonga milango vibaya ni nini? Kiukweli sishangai sana kwa ule mtoto kuharibika kuwa na tabia mbaya. Kama mama yake mwenyewe yuko namna hii, mwanafunzi anakuwaje? Kama usiposaidiana na wazazi kuweza kumnyosha mtoto wako, wewe mama ndo ambaye unaanza kukemea watu hata kabla hujawajua. Ni tabia gani hii? Mgeni anapokuja nyumbani kwa mtu anatakiwa apokelewe na kuweza kukaribishwa, na kisha umsikilize mgeni amekuja na kitu gani, na sio hayo unayotaka kuyafanya. Yaani unanikosea adabu nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Yesu, hata yule Davidi hajawahi kunikosea adabu, na yeye ni mume wangu. Wewe ni nani aliyekuleta hapa uje unikosea adabu? Ni nani? Unaniambiaje eti mtoto amekosa adabu? Ni mtoto wa nani amekosa adabu? Eh? Unakuja hapa nyumbani kwangu kuniambia vitu vya ujinga. Unajua ni mawazo gani kichwani kwangu niko nayo? Unajua nazunguka na matatizo kiasi gani? Unakuja kuadi matatizo mengine katika kichwa yangu. Unataka kichwa yangu ilipuke? Eh? Wewe ni nani? Nimeuliza mara ya mwisho. Mambwa nitafungua. Kwa kweli sikuja hapa ili niweze kuja kubishania kitu kama hicho. Mimi ni mwalimu. Nimekuja hapa kwa sababu ya binti yako. Hajaonekana shuleni kwa muda mrefu kidogo, na kwa sasa hivi wenzake wanakaribia kufanya mitihani. Kiukweli nilikuwa natamani sana niongee na binti yako niweze kujua ni nini hasa ambacho kimempata mpaka akafikia maamuzi aliyoyafanya, kwa sababu mimi ni mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa niweze kupata ufumbuzi. He, naona umekuja kumpa katoto kengine. Walimu badala ya kufundisha masomo ya maana, mnafundisha namna gani ya kuweza kubeba mimba. Mmemfundisha binti yangu namna gani ya kuweza kubeba mimba. Hata siku moja mama yake sijawahi kuongea naye nikamwambia masuala ya wanaume. Nyinyi mlipofika hapo shuleni tena mkamkamatia ile kijana lenye linavuta bangi kabisa, ili liweze kumchanganya akili yake na aweze kushindwa kusoma. Sasa hivi unakuja unaniambia mwalimu wa nidhamu. Mwalimu wa nidhamu ni nani? Nimesema toka nyumbani kwangu kabla sijachanganyikiwa. Uondoke.
Sali, yaani wewe na ujanja wako wote umeenda kubeba mimba ya yule kaka. Kaka mwenyewe hata kujielewa hajielewi. Alafu unategemea mama yako tu hivi akae anyamaze. Nakwambia mimi mama yangu tena ni angenifukuza nyumbani kabisa. Sali, tambua kwamba umechukua yani riski kubwa sana kuweza kubeba huo ujauzito. Na unawezaje? Sasa ni nani atakayekusaidia kutunza mtoto kama sio wazazi wako? Yaani hiki ni kipindi ambacho unatakiwa uwe karibu sana na wazazi wako, la sivyo, nakwambia tena, sijui itakuwaje.
Hivi unafikiri kama ningejua haya yote yanatokea, unafikiri mimi ningebeba ujauzito? Nisingeweza kuubeba huu ujauzito. Lakini sasa rafiki yangu imeshatokea.
Sikiliza nikwambie Kali, haya maisha wakati mwingine hujui ni nini ambacho kinachotokea. Mama yangu aliniwazia mazuri sana. Alitamani niwe ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa. Alitamani kuniona nikiwa nafika mbali, lakini nimemwangusha. Mama yangu amekuwa mkali sana, hakujiweka karibu na mimi, na wakati nilipomhitaji alizidi kunisogeza mbali zaidi. Ndiyo maana haya yote yametokea.
Hebu acha kujitetea, hata kama mama yako ni mkali kiasi gani, lakini ungeweza hata kuongea na baba yako, uko na kaka yako. Usijitetee kwa kitendo ambacho umekifanya. Umekosea. Sasa hebu angalia shule, umeachia hapo shule, itakuwaje sasa eh? Mimi nilijua labda unaumwa ama una matatizo mengine. Sikuyajua haya mpaka mwalimu alipokuja kuongea darasani, tena akaongea kimafumbo. Ndio maana nikaamua kuja kukutafuta, hasa katika kipindi hichi cha likizo. Rafiki yangu umeakanyaga. Mbona mimi natumia uzazi wa mpango?
Kali, unaongea kama vile ni mtu ambaye asiyejua haya mambo. Unajua nilimwamini yule kaka na sikujua kama zilikuwa siku zangu za hatari. Kama ningelijua kwamba ni siku zangu za hatari, kwa kweli ningekaa mbali. Mi mwenyewe najijutia. Kumlipisha mama yangu kumenisababishia mimi matatizo makubwa. Sikutaka kuiacha shule, bado natamani kusoma, lakini ndoto yangu imezimika kwa upuuzi wangu mwenyewe. Najaribu ndiyo kuangalia kwa ngwe nyingine, lakini bado mimi ndo mwenye makosa.
Kwa hiyo hiyo mimba ina miezi mingapi sasa? Kwa sababu hata tukikaa hapa tukazungumza, tukapanga, tukapangua, tayari wewe ni mjamzito. Mimi na wewe hatufanani tena. Wewe ni mama ujae, mimi bado ni binti. Yaani umeruka hatua, umetoka kwenye ubinti unakimbilia kwenye umama, hujaenjoy hata maisha yako ya ubinti. Pole rafiki yangu, sasa nisemeje? Ila jamani, wazazi wetu huwa wanatuambia tukae mbali na hawa wanaume, lakini huwa hatusikii. Tunakimbilia vile ambavyo tunafikiri kwamba ni vya muhimu kwa wakati ule, kumbe tunayakosea maisha yetu. Pole rafiki yangu.
Miezi 5 kwa sasa. Nipe basi hata mbinu. Najua wewe unaweza ukanisaidia hata mbinu mbili tatu. Nafanyaje rafiki yangu?
Leo ndo umeona uje msalimie baba yako. Mama yako anakufundisha upumbavu mwingi sana. Unaanza kuwa kama mama yako. Ukishakaa na mama yako na wewe unakuwa na tabia za kike. Wewe ni mtoto wa kiume, lakini bado unaigiza kama vile ni mtoto wa kike, unakaa na kulialia tu. Eh? Ni nini ambacho kinaendelea katikati yako? Unajua wewe unatakiwa sasa hivi uwe na akili timamu, uwe na shule nzuri. Basi umekataa shule, tuone mahangaiko unayoyafanya yanaweza kuzalisha kitu chochote. Huna chochote unachokifanya cha msingi, ni wote mmekuwa wapumbavu tu kama mama yako.
Mzee wangu, mimi nadhani mama yuko sahihi kabisa. Mama ameteseka na sisi, ametulea vizuri kabisa. Lakini mzee wangu, wewe uko wapi? Angalau mama ameweza kutupigania mpaka hapo alipofika. Ulitaka mimi niendelee na shule, wakati wewe ulikataa kutoa ada baba. Ningeendeleaje na shule? Ni shule gani hiyo ambayo ningesoma mimi, wakati wewe mwenyewe ulikataa kabisa katu katu kusema kwamba huwezi kupoteza hela yako? Basi ulikataa kwa dada yangu Sali, na mimi mwenyewe mtoto wa kiume pia ulikataa. Sasa tukueleweje baba? Ukajitenga na sisi ukaamua kuja kukaa mwenyewe, bado unategemea tena mimi nije nikusalimie?
Sasa nikuulize, kilichokutoa huko ulikotoka na kuja hapa ni kitu gani? Kwa sababu mimi sikumbuki kwamba nilituma mtu aje akuite. Eti Peter, umekuja kunisomea risala ndani ya nyumba yangu. Siwezi kukaa na watoto wajinga. Mama yako mwenyewe kila wakati ni kama mwenda wazimu tu, hawezi kutulizana, ni kugomba kila wakati. Yeye si ana pawa, si mwanamke mwenye nguvu anaweza kuwalea? Mwacha walee, nyinyi ni watoto wake, aliwabeba katika tumbo lake. Uliniona mimi nikiwa nimebeba mimba eh? Sikiliza nikwambie Peter, kama utakuja hapa huwe unaongea maelezo ambayo yanaelekeana na mtoto wa kiume, sio unakuja hapa ngengengengengenge. Sitaki kusikia.
Hivi we mzee ni mtu wa namna gani? Wewe ni mtu wa namna gani usiyependa familia yako wewe? Mzee wangu, sikiliza nikwambie. Unadhani kama una familia ya maana, ukatutupa sisi na kutusahau sisi, lakini nimekuja kukwambia jambo moja tu.
Kama unaweza kusahihisha makosa yako sasa hivi na kuweza kumhudumia Sali, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi Sali ni mjamzito na mama peke yake atashindwa, kwa sababu unajua mama hana kitu chochote kinachomuingizia pesa. Lakini iwapo wewe baba ukaamua kwamba sasa hivi unataka angalau uweze kumhudumia binti yako, itakuwa ni jambo jema sana. Ndo hicho tu nilichokuja kukwambia. Naomba unisaidie kwa hapo mpaka mambo yangu yaweze kuwa vizuri, halafu mimi nitaendelea kuihudumia familia. Nahisi huyo mama yako hajakutuma vizuri. Sina pesa za mchezo za kumhudumia mwanamke ambaye ameweza kwenda kubeba ujauzito. Huyo ni mwanamke wa mtu, mke wa mtu. Mimi baba na usikate na mke wa mtu. Eti Peter, wewe ni mwenda wazimu wewe. Hebu mpe mwanamke mimba alafu kamwambia baba yake aweze kwenda kumhudumia. Hayo ni matusi, unamtukana baba yako. Sikiliza nikwambie Peter, hautokaa katika nyumba yangu kuweza kuja kunitukana. Kama mama yako amekutuma, mwambie mimi silei upuuzi. Abebe na alee mizigo yake mwenyewe, kwa sababu amewabeba na kuwalea kama mayai nyinyi.